Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Tupo hapa katika jiji la Tanga. Nyuma ya hili jengo ndio uwanja wa Mkwakwani. Lakini hapa tuko katika mgahawa maarufu unaotambulika kwa jina la Swahili Lounge. Kushoto kwangu ninaye msanii hapa, Toto la Kisomali. Yeye ni msanii wa shughuli mbalimbali. Atajitambulisha na shughuli ambazo anazifanya. Hali yako?
Alhamdulillah.
Vipi hali ya mambo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, watazamaji wa Bakula TV wanataka kukufahamu we ni nani, umezaliwa wapi, umekulia wapi, lini umeanza kupata elimu yako? Hebu tupe historia yako kwa kifupi. Karibu.
Asante kakaangu Bakula. Kwa majina naitwa Thania Salim Abdallah almaarufu Thania Msomali, Mvinje Takatifu, Jike la Ngamia, mwana Kitanga. Unavyotaka nami nataka. Wengi wao hupenda kuniita fahari ya Tanga, rasilimali ya Watanzania.
Asante Jike la Ngamia. Haya, hebu tupe historia yako ya maisha kwa kifupi. Karibu.
Asante. Mimi ni mzaliwa wa Tanga na nimejaaliwa kupata elimu yangu pale mjini Dar es Salaam ya chekechea. Ila pia wazazi wangu hawakuishia hapo tu. Walinisafirisha nikapelekwa kidogo nje ya nchi ambayo ni hapo Kenya, nikazidi kupata elimu yangu pale. Baada ya pale, kipindi hicho babangu anakaa Dar es Salaam, mamangu anakaa Tanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye nakuwa naenda mara Tanga mara Dar. Nikaja nikajaliwa kusoma Moshi. Baada ya kusoma Moshi, Mwenyezi Mungu akajalia nikamaliza shule yangu hapa Tanga, hapo mbele inaitwa Ekenford. Nimaliza pale elimu yangu ya sekondari. Baada ya pale nikaenda pale St. Joseph Commercial. Baada ya hapo nikarudi Dar es Salaam. Katika kujitafutia nilijikuta napenda sana sanaa. Kwa hiyo nikajaribu kuongea na wazazi, lakini wakaniambia haifai mpaka utakapoolewa.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa ya Jike la Ngamia. Hebu tuambie basi masuala ya sanaa yalianza lini? Hebu tupe historia yako kuhusiana na sanaa mpaka hapa ulipofikia. Karibu.
Asante. Kwanza mpaka kufika hapa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, yote tisa kumi. Mpaka nimefika hapa kwenye sanaa ni jitihada zangu mimi na ni yeye pekee na watu wangu waliokuwa nyuma yangu walionishindikiza na kunipa moyo mpaka hapa nilipofika.
Labda nikuulize, wakati unaingia kwenye sanaa, wazazi vipi waliridhia? Ilikuwa rahisi kiasi gani kuingia kwenye sanaa?
Kiukweli haikuwa rahisi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea pia haikuwa rahisi, japo hawana jinsi. Unaona, kutokana na kidogo unajua mazingira yetu jinsi yalivyo ya kifamily, yani mpaka kuwa msanii ni kwamba kwetu sisi mpaka uolewe. Idhini yako hiyo anatoa mumeo. Kwa hiyo nilijaliwa kupata mume, alafu nikajaliwa kumconvince mpaka alivyokuja kukubali, nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ilikuwa ni ngumu kwake baadaye, kwa sababu mtu anakubali kitu afu baadaye inabidi anawaza, mbona kila siku kila siku, sababu riski unajua zinakuta zinafunguka. Kwa hiyo aliniruhusu, alivyoniruhusu, bendi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Five Star.
Haya, baada ya kukuruhusu mume wako, hebu tuambie sasa ulianzaje sasa kuingia kwenye sanaa na sanaa ya aina gani ambayo umeanza kushiriki?
Kiukweli mimi ni msanii wa vitu vingi tu, lakini nilijikuta nianze na taarabu kwa sababu kidogo imekaa kwenye ustaarabu na familia yangu inaweza ikanikubali.
Asante. Thania, baada ya kuingia kwenye taarabu, labda ulianzia wapi? Kuna bendi yote ambayo umeanza nayo?
Naam, mimi nilianza pale Five Star ya pili, sio ya kwanza,
ambayo ilikuwa inaongozwa na
Ali J.
Uliwahi kushiriki kutunga au kuimba nyimbo yote wakati unaingia pale Five Star?
Pale mimi nilikuwa ni mwitikiaji chorus tu, niseme msindikizaji.
Hebu utuambie basi Five Star kuna nyimbo yoyote ambayo ulikuwa unaipenda ulikuwa umeshiriki kuimba?
Nyimbo nyingi nilikuwa nazipenda za Five Stars, lakini kuna hii ambayo ndio kidogo ilionifanya mpaka wakanijua kuwa naweza kuimba. Ni vitu vidogo tu ambavyo naweza kurekebisha, ambayo inaitwa Hamnishushi Nilipo.
Hebu tuimbie hiyo Hamnishushi Mlipo.
Haya nilo nayo mezaliwa nayo, mkae mkiyajua nyie. Bure chenu choyo kuniendea mbio, hamnitoniumbua mie. Nyie alowaumbeni ndo aloniumba mie, kama Mungu kakupeni ndo akaninyima mie, na alichonipa mimi yaweza msijaliwe, hivyo ndivyo ilivyo, vyengine msidhanie.
Asante, asante. Jamani, kama mnavyomsikiliza huyo Jike la Ngamia. Haya, baada ya kutoka pale Five Stars, ni sanaa gani tena ambayo uliendelea nayo au kuna bendi gani ambayo ulishiriki? Karibu.
Baada ya kutoka Five Star pale.